Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia popote ulipo duniani saa 24 pindi tu ambapo zinakuwa zikiweza kujiri zinakuwa wewe ni mtu wa kwanza. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, unaweza kusema wabingwa kwa mara zote, mabingwa watetezi. Msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara, kutamba kote barani Afrika. Waliweza kujua nini ambacho Yanga wanakipitia kwa sasa, ambacho kilikuwa ni sherehe za ubingwa. Sasa wameweza kushuhudia unbeaten, pia na yenyewe ikaweza kufanyiwa sherehe yake siku ambapo walikuwa wakicheza dhidi ya Tanzania Prison, ambapo waliweza kushuhudia sherehe zilikuwa kubwa kweli kweli, ukiweza kuona namna gani ambavyo Yanga wakisherehekea unbeaten yao ya 49. Sasa ukiachana na hayo yote mafanikio ya Yanga, unafahamu Yanga sasa hivi wanashika kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara nafasi ya kwanza pale juu on top, wakiwa wako pale ukiweza kushuhudia. Sasa unafahamu kwamba kuna dirisha dogo la usajili ambalo linaelekea kwa sasa ambalo litakwenda kuweza kuwapa wachezaji wengine nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha Yanga, huku majina mengine yakiweza kutangazwa wachezaji ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Yanga kuweza kupisha maboresho ya kikosi ambayo yanaelekea kwenda kufanyika chini ya kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi. Sasa ukiachana hivyo, kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaenea kwa sasa na ni kawaida kabisa kwenye masuala ya kimichezo kuweza kusikia tetesi, na watu wengi huwa wanapenda kufuatilia taarifa hizi kujua ukweli uko vipi, na hapa ndio sehemu pekee ambayo unakwenda kujua taarifa hiyo. Ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba, hapa si mwingine bali ni Triple C, mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, miongoni mwa viungo bora kwelikweli ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Katika wale viungo bora watano wa hapa Tanzania, huwezi kuacha kulitaja jina la Clatous Chota Chama kutokana na kile ambacho anakifanya ndani ya uwanja. Amekuwa ni moja kati ya muhimili mkubwa sana ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Sasa unafahamu kuhusiana na taarifa hizi za Clatous Chota Chama, unaambiwa mabosi wa Simba sasa hivi wamekaa macho macho juu, wanahaha, wanaangalia namna ya kufanya kutokana na mchezaji huyu kuweza kudaiwa kwamba kuondoka ndani ya klabu hiyo pindi ambapo mkataba wake utakuwa ukiweza kumalizika ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Sasa unaambiwa mabosi wa Simba wako macho juu, wakiweza kuangalia usiku na mchana namna ambavyo watakavyoweza kumwongeza mkataba mchezaji wao Triple C Clatous Chama, mkataba wa Chama ambao unafikia tamati ya mwezi wa sita mwakani, ambapo wasiwasi unakuja juu zaidi ya kile ambacho wengi waliweza kukifikiria ya kwamba kitakwenda kutokea wakati ule Chama anarudi kutoka kule RS Berkane nchini Morocco. Watu walisema kwamba Chama anaweza akaelekea upande mwingine tofauti na Simba. Sasa unaambiwa wasiwasi huo unakuja zaidi baada ya mabosi wa Yanga kumweka Chama mezani na kuweza kukaa kuzungumza naye na kuweza kumtajia dau la kiasi cha pesa ambacho wengi hawakutarajia kuweza kusikia kiasi hicho kikiweza kutolewa. Kiasi hicho kiliweza kutolewa kwa Aziz Ki ambaye Aziz Ki aliweza kusajiliwa kwa zaidi ya shilingi milioni 400. Sasa unaambiwa Chama ameweza kuwekewa zaidi ya shilingi milioni 400 mezani. Sasa hebu fikiria zaidi ya shilingi milioni 400 mezani, Unafikiri kuna mchezaji ambaye wa Kitanzania anayecheza ligi ya Tanzania hapa akisikia dau hilo itakuwa ni rahisi kuweza kuchomoa, hata kama uwe na mapenzi kiasi gani, lakini ukiweza kutafakari maisha ya mchezaji wa mpira ni mafupi sana, tofauti na ambavyo wengi wanazania. Mchezaji hana muda mrefu wa kuweza kukaa katika kile kile kiwango chake. Je, atakataa kuweza kupokea zaidi ya shilingi milioni 400? Sasa imagine kwamba ama fikiria kwamba ule muunganiko huku Aziz Ki, Chama na Fiston Mayele, hilo litakuwa ni kikosi gani? Pembeni yuko kule Faisal Mtoto, kuna BMZ David Morrison. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia mwisho wa stori hii itakuwaje. Je, Chama ataipenda Simba ama ataipenda milioni 400?